Watakaoandamana Alhamisi kufanya hivyo bila uvamizi wa biashara wala kuzua ghasia. Wafanyabiashara hao wanasema wamepoteza mamilioni kutokana na ghasia za maandamano ya awali. Aidha, wametoa wito kwa polisi kuhakikisha ulinzi wa mali na kuzuia wahuni wanaotumia maandamano kuendeleza wizi na uharibifu wa mali.
Tunataka kuomba watu wetu wale ambao wataingia kwa maandamano, please msiharibu mali ya watu. Tuko na watoto ambao tunapeleka shule, tuko na shule ambazo zimefunguliwa, tuko na watu, tuko na familia, tunapatia chakula na tuko na vitu mingi ya kujenga nchi hii. Kwa hivyo tuwajibike sisi kama watu na tusifanye maandamano ambayo yataharibu mali kwa watu wa biashara.